You Jesus. Sema Lord ya mighty. Awa no tũrũagĩrĩra mbara ciothe iria cianatũkora nĩwe warũire.
Nĩguo Ngai.
Mwathani ona ũmũthĩ ũyũ no ũrarũa. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ werorera mũndũ waku Ngai akĩng'eng'ana na thũ. Jehova Ngai ũmwĩroreire. Awa uga ũingĩraga nake rũĩ maĩ matikamũhindanie. Na mwaki woka Jehova ũtũrĩkanagia mwaki-inĩ ũcio makara-inĩ macio nake. Awa nĩ tũrakena Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda. Kahinda-inĩ gaka tũkinyĩte haha kwa hinya waku. Mwathani ti mũtabarĩre kana hihi ũũgĩ na mĩbango mĩkinyanĩru. Nĩ wega waku ũtũmĩte tũgakinya haha. Ona kuonekana Jehova tũhonokete. Ithuĩ tũrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ti oro ũguo Ngai nĩ wega waku. Nĩ tha ciaku Jehova ikinyĩrĩire ũmwe witũ. Twahoya tũrathime no tũhe hinya wa gũthiĩ na mbere gũgũthathaiya. Igongona rĩu nĩ rĩaku ti rĩa mũndũ ona ti rĩa kanitha ũyũ Jehova. Rĩamũkĩre we wakuire mũtharaba-inĩ kuona ngiri na ngiri cia andũ matũire kuo hi kuma hĩndĩ ya Adamu na gũtirĩ watũkuĩrĩire Jehova nĩgetha tũhonokie. We nowe Ngai waumire igũrũ kuona nĩwe mũkinyanĩru na wĩra baba ũgĩthiĩ ũtũhonokia. Tunakabidhi kila kitu mkononi mwako. Ewe Bwana, tunaomba neema yako itubebe na ituongoze katika kila hali, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Okay. Our Bible study. And first of all, nawakaribisha katika church bila to home. Karibuni kwa kanisa na Bwana, poleni sana. Thank you. Tusimame tuombee huyu mama, tusimame juu tuombee huyu mama. Say something to that mother. Yeye wengine wamekaa huko nyumbani, wengine wameenda kwa wachawi, lakini yeye amekuja kwa nyumba ya Mungu. Tunamwombea neema ya Bwana ikaweze kumfikia. Mungu kaweze Bwana kumsaidia mwilini mwake. Ambia Mungu jambo, ambia Mungu akaweze kumguza. Mungu akampatie uzima, wema wa Bwana ukamtoshe. Bwana guza kila sehemu ya mwili wake, mawazo na nafsi twazikabidhi mbele zako. Tunakemea kila hila ya shetani, mapepo na magonjwa ya aina. Bwana tunakataa, tunaomba Mungu wa majeshi, miaka yenye umejalia huyu mama, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana akaweze kujinyakulia nyakua yake katika jina la Yesu Kristo. Tunampatia Bwana, oh Roho Mtakatifu, oh Bwana akamsaidie na kumshika mateka. Bwana tunaomba, oh Bwana ukaweze, oh kukaa naye katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana tunaomba neema yako ikaweze kutembea juu yake, hata jamii mwake Bwana, mawazo yake, tunakemea magonjwa ya damu katika jina la Yesu Kristo. Presha zote Bwana, oh kizunguzungu zote Bwana, tunasema ewe Yesu Kristo ambaye ametupatia uzima na uhai, umetuleta katika nyumba hii. Sisi tumekuja kukuabudu, hatujaenda sehemu zingine Bwana za anasa, tumekuja Bwana kukutafuta. Oh Bwana, ibisha shetani, jitukuze wewe Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Praise our King. Glorify you, our Father, our precious Savior and our glorious Lord. My Lord, we commit our mother into your hands, O God. How we pray, Jesus, that the hand of God to be upon her. May you, God, Lord, make her enjoy the joy of salvation. My Father, huyu dada amekuja kwa kanisa kukuabudu. Wacha Bwana kuabudu. Bwana Mungu wa majeshi kwa amani. Asante Yesu Kristo, umetenda. Katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, sisi tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana ili tukaweze kujifunza neno.
Kuna mahali ambapo tulikuwa tumefika na tutaendelea hapo katika kitabu cha Thessalonians. Tutaenda katika kitabu cha Wathesalonike, tutapata hapo kuna ujumbe. Tulikuwa tumefika Wathesalonike. Open your Bibles kutoka kwa kitabu cha Wathesalonike. First Thessalonians 4. First Thessalonians 4. Tulifika hapo First Thessalonians 4 ili tukaweze kujifunza mengi. Bwana wetu asifiwe. Hallelujah. First Thessalonians 4 tukaweze kujifunza hapo. Okay. Natumai haya. First Thessalonians 4 verse 7. Nataka tukaweze kuanzia hapo. Thank you. Thank you. Tutasoma hapo alafu tukaweze kujifunza mengi siku ya leo. Kuna topic ambayo iko hapo ambayo labda mwingine wakati mwingine huwa unasikia ikihubiriwa, na leo nataka tuisome kwa njia nyingine ambayo itakuwa msaada kwetu. First Thessalonians 4, karibu sana kwa church. First Thessalonians 4 verse 7 nasema, "For God did not call us to be impure, but to live a holy life." Natumai tulikuwa tumefika hapo. Therefore, he who rejects this instruction does not reject man, but God, who gives you his Holy Spirit. Okay, as we continue, then it goes on to say this. And in fact, now about brotherly love, we do not need to write to you. For you yourself have been taught by God to love each other. Kuhusu upendo wa udugu haistahili hata tufunzwe ama tutuandikiwe. But Mungu tunaambiwa hivi, Mungu ametufunza vile tunavyostahili kupenda wale wengine. Number 10. And in fact, you do love all the brothers who are to Macedonia. Kanitha wa Thessalonike nĩwendete makanitha mothe. Yet we urge you, brothers, to do so more and more. And in fact, okay, make it your ambition to lead a quiet life. Rekei mugerie muno gũikara mũtũrĩre wĩna ũhoreri, to mind your own business. Na mũndũ arũmbũiye maũndũ marĩa me make kĩũmbe, and to work with your hands just as we told you. Na mũndũ arute wĩra na moko make o ta ũrĩa twamwĩrĩte. Brothers, we don't, okay, verse 13, okay, 9, so 12. So that your daily life may win the respect of outsiders, and do so, and so that you will not be dependent on anybody. Turutire wĩra na moko maitũ nĩgetha tũtigakorwo twĩ mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ mbarĩ nja, na rĩtwa ritũ rĩagĩrĩre kũrĩ andũ arĩa maratuona. Rĩu nĩngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa verse 13. Hau nĩho tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. We are talking about coming of our Lord Jesus Christ. This is a verse that you won't miss when you go to funerals. Wathiĩ mathiko ti maingĩ mũno wagaga verse ĩno kana passage ĩno tũrenda gũthoma, na itatusaidia mengi sisi kama Wakristo, kwa sababu Biblia imetuamuru tukaweza kufunza watu katika haya yote. Inasema hivi, verse 13, brothers, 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 we do not want you to be ignorant about those who fall asleep. Na inaendelea kusema hivi, to those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet The Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Amen. Therefore, encourage each other with these words. And that's what I'm doing today. Bwana asifiwe. Areke ithome na Gĩkũyũ. No rĩ, ariũ a Ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete kana arĩa marĩ kaburi, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigairie o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikahĩta arĩa mekĩte atĩa? Makomete. Koguo ona mũndũ ũrĩa wĩ kaburi nĩwe wĩna privilege ya kuona, ya kũriũka mbere, ya kuona gũtũnga Mwathani mbere. Ĩkauga atĩrĩrĩ, arĩa twĩ muoyo tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini, nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ, ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩ ũkeigĩrĩra kanitha wake. Nĩagaikũrũka oimĩte igũrũ agĩtanaga na kayũ. No Mwathani ũrakaya na no ũretana na no ũrahuha coro. Mwathani we mwene akĩigĩra mũhiki. Thikĩrĩria niĩ. Coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Andũ arĩa honoki nĩo makamba kũriũka. Arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Jesu, mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndakariũka. Mwathani agocwo. Mũranyita? Mtu yeyote ambaye hajaokoka na ako kwa kanisa, yeye hafufuki hivi karibuni, si wa kufufuka. Biblia inasema yeyote mwenye ameokoka, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kufufuka. Hivyo Biblia inasema those who are in Christ, they are the first one to rise first. Na inaendelea kusema hivi, na sisi hatutatangulia tu kwa sababu Yesu Kristo ameitana. Sisi wenyewe turuke tukiwa tumeenda. Hawa ndio kwanza watachipuka kutoka wafufuke, alafu tuwafuate tuende tukutane na Yesu Kristo angani. Bwana asifiwe. Inaendelea kusema hivi, na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo, baadaye sisi ambaye tulio hai, o ithuĩ tũtigaire rĩ, na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Haleluya. Wa mbere nĩtwanyita, mũtigaikare na kĩeha. Wokovu uko na pahali ambapo unatuelekeza. Biblia inasema kuwa tunangojea sauti ya tarumbeta maparapanda ya Yesu Kristo ambaye mwenyewe atapulizia, na kila yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, aliye kwa kaburi na yeyote ambaye aliye hai, tutasikia hiyo sauti. Na yule ambaye hajaokoka hatasikia hiyo sauti. Mwathani agocwo. Ũrĩa tũngĩkorwo twĩna mũndũ mũhonoki mwĩ gĩbarũa, muko kwa kibarua na mtu mwenye hajaokoka, Yesu akiitana sauti hiyo yeye hatasikia, ũcio ũtarĩ mũhonoki. Lakini wewe mwenye mko naye pale, angĩkorwo wĩ mũhonoku, ndĩrenda ndĩmuonie kĩrĩa tũkoragwo tũkuĩte, ona muona mũkĩrĩma na andũ arĩa angĩ matarĩ ahonoku. Matũ maku matihana ma andũ acio. Bwana asifiwe. Mwathani akumie. Thabarĩ yaku, safari yako haikai kama ya hao. Wewe ni tofauti na wale wengine. Biblia inasema sisi, masikio yako imewekwa network ya mbinguni. Wakati Yesu Kristo, na ndio maana Yesu Kristo akasema, kondoo zangu zinasikia sauti yangu na zinaijua, na mimi najua sauti ya kondoo zangu. Bwana asifiwe. Mũgambo witũ na Mwathani ũgakorwo ũnyitanĩte, na mũndũ ũrĩa mũgakorwo mũriganĩtie nĩ akamaka karigwo nĩkĩ gĩekĩka, kwa sababu ataona wewe umeenda na anashindwa ni nini kimefanyika.
Watu wengine wameenda na sijasikia kitu, wametoweka tu. Some of them they will think is a ghost. Lakini kwa sababu masikio yetu sio kama wale wengine, ukiokoka Mungu anafungua masikio yako kwa njia nyingine. Haleluya. Lakini ikiwa utaendelea kukaa kwa kanisa, wewe ni kijana, wewe ni mwanaume, wewe ni mzee na hujaokoka, mato maku matũraga me makanie. Masikio yako huwa imefungwa siku zote. Na hata tukiwa kwa kanisa, haleluya, tukiwa kwa kanisa hivi, Yesu Kristo afanye vile tumesikia, ati ataitana kwa sauti kubwa ya malaika yule wa juu, na tena parapanda italia. Twĩ kanitha-inĩ kwĩ andũ tũngĩtiga kanitha-inĩ matũraga matũtwaraga thabarĩ no matirĩ mahonoka. You get to know that. Because the Bible is very clear. If you read your Bible, you can go to your Bible, you get that. Can we read together? You will see. I want you to see these things step by step, but step by step. Haya, twende katika First Thessalonians. Uone maũndũ marĩa magekĩka. Hili ni jambo ambalo litafanya na tunangojea na haya no twetereire mũno. The Bible is talking about this. Inasema hivi. We do not want you to be ignorant about those who fall asleep. Andũ matikone mũndũ akua kaĩ ũhoro ũthiraga. Do not be ignorant. Or to grieve like the rest of men. Na inyuĩ mũtigakiuga, "Ah, kana mwathani ndokaga." Wait. Usibabaike. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. Wale ambao wako kwa kaburi pia watafufuka. Kwa hivyo ikiwa Yesu, na hiyo ndio sababu ya Yesu Kristo kuja katika dunia hii, alikufa ili tujue ana nguvu kuliko kifo. Kufa mauti mwathani agocwo hakina nguvu, kwa sababu kitu ambacho kinaogofya dunia hii ni mauti. Mauti ndiyo yanatatiza mtu wote katika dunia hii, lakini Yesu Kristo alikuja akakiweza na makali yake ikaweza kuondolewa, ili wewe ambao umeokoka ukiingia kwa kaburi pia wewe utakuwa umeshinda. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũhonoki ũkoragwo e mũhonoki ũtangĩnyitũkio nĩ gĩkuũ kĩmũnyite tene na tene. Mwathani agocwo. Mtu wenye Mkristo yeye kifo huwa kinaweka mchanga kwa kaburi, lakini nafsi yake i huru na iko milele milele. Bwana asifiwe. Itaishi milele na hii hai vilivyo. Naendelea kusemaje? Sikiza hapa. Then according to the Lord's own word, ciugo ici nĩ mwathani waririe augire agoka atĩa? We tell you that we who are still alive, ithuĩ tũrĩ muoyo, who are left till the coming of the Lord will certainly not precede those who have fallen asleep. Igua kuna mtu ako kwa kaburi, mũndũ ũrĩa wahonokire na arĩa tũthikĩte na arĩa matũtigĩte, acio nĩo makamba kũriũka marĩa honoku. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye alikufa na akaenda kwa mchanga na hajaokoka, ndacokera rĩngĩ ngwĩre ahorere o kũu kaburi niguo kũrerwo, acio nĩo makariũka. Koguo rĩrĩa ũraigua ũkĩrwo honoke, wakati unaambiwa okoka okoka, usiwe mtu wa kupeleka watu kwa kanisa kusindikiza, ni hatari kuwa umejibebea. Bwana asifiwe. Na ikiwa unafuata mzazi, umefuata jamii yenu, umefuata wa mchungaji, ole wako uko kwa shida, kwa sababu ni vizuri umfuate Yesu Kristo kuliko ukifuata dini. Yesu agocwo. Kwa sababu pia mimi nangojea siku hiyo vile wewe unavyongojea hiyo parapanda. Kwa hivyo kila mtu ajishikanishe na Yesu Kristo vizuri. Haleluya. Na nikio ithuĩ tugaga mũndũ nĩ gũkoma akomaga ti gũkua akua. Nĩ ndwaigua Bible ĩrauga arĩa makomete. They fall asleep and is coming when they will rise. They will be awakened. Hey, timagokerio mero we nĩ kũhetanwo tũkĩre matige akĩkaburi sisi tuende. Najua uko na maswali mengi na wacio tũthi ũhoro wake twĩke atĩa nĩ ndĩkwĩra, lakini na deal na hii passage. Nataka nikwambie Mkristo wakati uko you are special peculiar person. Hivyo ni Biblia huwa inasema. Masikio yako sio kama ya wale wengine. Wewe unaishi ukiwa na tumaini, na kwa sababu sisi huwa tunaishi by the way, kwa sababu tuna tumaini ya kesho. Kuna wengine hawana tumaini ya kwenye wanaelekea, na kwa hivyo huwa wanatafuta mbinu zote kuona Wametafuta tumaini ama wamejaza ile pengo ambayo wanaona yenyewe haijajazwa. Magetha Ngai mwetha ũyũ, magetha ũrogi, magetha gũkũ. But let me tell you, ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũmenye ithuĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro tũtiraga he kũrĩa tũthiaga. Haleluya. Endelea kusema hivi, ũndũ ũrĩa wa kũngenia mũno na ũrangenia, ithuĩ tũtikaiyĩrwo nĩ araika. Haleluya. Sisi hatutakujua na malaika. Kanisa la Mungu halitakujua na malaika. O ta ũrĩa muonaga mwanake eka ũguo agakinya twĩ ũhiki, agakinya rĩngĩ akeyoera mũhiki wake, ũguo noguo Mwathani ageka. Biblia inatuita sisi biharusi wake. Wakristo ama kanisa la Mungu katika dunia hii inaitwa biharusi. Therefore, Yesu Kristo Biblia inatuambia yeye nĩwe ũgoka kũiyĩra ndangĩtũma na araika magĩre mũtumia wake, nĩwe ũkegĩra. And the Holy Spirit is the one who is preparing us. Roho Mũtheru nĩwe ũrathiĩ agĩtũthondekaga. Mwathani agocwo. Na arĩkia gũtũthondeka na ũrĩa ũtũigĩte na gĩkeno nĩ Roho Mũtheru. Nitakufunza tu baadaye. Roho Mtakatifu ndiye amefanya tukawe vile tulivyo. Bila Roho Mtakatifu tungeishiwa na nguvu na kurudi nyuma. But because of the Holy Spirit, that's why we are here today. Tunaendelea kusemaje? Jesu egĩrĩra mũndũ mũhonoki, ũrĩa mũhonoki egĩrĩra, ũrĩa ũtetukanagia. Mkristo ambaye mwenyewe anatafuta Mungu vilivyo bila kusukuma, ni mtu ambaye ametoa nafsi yake. Mũndũ ũcio ona Jesu ndagoka gũkũ thĩ. Biblia inatuambia atakuwa wapi? Usikizeni, tutakutana wapi? Ukisoma Biblia yako inasema tutakutana wapi? Yesu ndagakinyithagia gũkũ thĩ. Kũiyĩra kanitha hata kanyanga chini. Hii ardhi hata ikanyanga. Hebu tusome hapo usikie. Let us read there. You'll see. You'll see. Inasema hivi. The Lord himself will come down from heaven. Mwathani we mwene nĩ ũgoka kuma matu-inĩ. With a loud command, akianagĩrĩra agĩtanaga, with the voice of the archangel and with the trumpet call of God. He himself, nĩguo Bible irauga, and the dead in Christ will rise first. After that, verse 17, nĩho ndĩrenda tũnyite. Shike hapo. We who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds. Where? Where? Matu-inĩ. Mnaigua Jesu ndarakinya thĩ. We the clouds to meet the Lord where? In the air. Jesu ndagakinyithagia magũrũ gũkũ. Madam, you can come with that scroll. Jesu ndagakinyithia magũrũ gũkũ thĩ. Koguo wĩ mũndũ special ũmenyere ũhonokio waku ndũkanate. Kwa sababu utakuwa na mambo ya kĩrĩa twetereire mũno rĩu nĩ kĩ? Nĩnjũĩ ũranjũria atĩrĩrĩ, ũreyũria atĩrĩrĩ, na wacia atĩrĩ matwarwo kũ? Na arĩa tũgatiga thĩ rĩ, marore na kũ? We tiga nao, rũngania na ũhonokio waku. Nĩ tũimenya thutha-inĩ. I want to show you something here because for clarity. Iweke chini. Iweke chini. No. Okay, it's okay, it's okay. Sawa. Haya, niambia Mr. Sami. Mr. Sami with the Cecilia. Shika, shika hapa. Ili nielezee watu nini itafanyika. Okay, kujeni hapa. Haya, naweza kuja hapa. Kuja hapa. Bwana asifiwe. Mnaona hii church vile ilivyo. Ile kanitha ya andũ 3,000 matiahonoka. Watu 3,000 waliokoka, na tena hao watu wakaanza kusambaza injili katika dunia.
Kanisa lilianza hapo. Ndio maana kumba mnaona panaitwa the church age. Na Yesu Kristo ni glory. Na akalisi neema, akaleta neema katika dunia hii. Na ukienda katika kitabu cha Revelation utaona enzi ya kanisa, akazungumzia kanisa la Efeso, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Akazungumzia enzi ya kanisa. Haleluya. Kanitha waririo koguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kanitha. Kahinda-inĩ gaka tũrĩ o gĩthiũrũrĩ gĩkĩ, the church age. Mwathani agocwo. Haha no tũrerwo ũmagĩrĩriai andũ na ndeto ĩyo tondũ Mwathani nĩokĩte. That's why you see this. Sasa tuko hapa katika the church age from Pentecost, tangu siku ile ambayo walijazwa Roho Mtakatifu to rapture. Na rapture ndio tunangojea, ambayo kanisa wale ambao wameokoka ti kũrogota karogota ũrĩa tũrogotaga mbembe na mboco. Yesu Kristo yeye mwenyewe ataokota, yeye mwenyewe ni kusanya wa Kristo, tondu ngoro ciacio nĩ akoragwo cikararĩre nĩ irĩ ngĩma, huwa zina alama. Mioyo ya wale ambao wameokoka imewekwa alama, kwa hivyo hao ndio watakuja kuchukua. Haleluya. Fungua kitabu cha Revelation 4, Revelation 2. Shikani tu ipo tu. Revelation 2 inasemaje? Revelation 2, if you are there, believing that you have opened your Bibles. Revelation 2. Haya, kanisa lenye linazungumziwa hapo la kwanza inasemaje? To the church of Ephesus. Si ndio? Verse 8 inasema to the church of Smyrna. Si ndio hii? Haya, inaendelea tena. Verse 12 inasema to the church of Pergamum. Ndio hii. Inaendelea kusema to the church in Thyatira. Haya, inaendelea kusema chapter 3 to the church in Sardis. Haya, tuendelee. Kanisa linazungumziwa to the church in Philadelphia. Inaendelea. Haya, tuende verse 14 to the church in Laodicea. Zimeisha ama zingali tu zinaendelea? Zimeisha, si ndio? Chapter 4 inasemaje? After this I looked and there before me was a door standing open in heaven. Thutha wa gĩtĩna gĩkĩ gĩa kanitha kĩrĩa twetereire igũrũ rĩhingũke. Na hapa ndipo Bwana atatoka katika kiti chake cha enzi. Leo ndio tulikuwa tunasoma hii. Maandiko makauga na thutha wa maũndũ macio ihinda rĩrĩ rĩa kanitha, baada ya church, mbingu itafunguka na Bwana ateremke akuje kuchukua kanisa lake, na atatoka katika kiti chake ambayo tunaita Bema seat, judgment seat of Christ, the Bema seat. Na akishashuka kwĩna thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩu oke aigĩre kanitha gake, kanitha wake, na nĩ eretwo atĩa? The rapture. Bwana asifiwe. Nĩ eretwo kĩ? Haha no tũrerwo mũndũ wothe mũhonoki no ũgatũngana na Mwathani rĩera-inĩ. Ikiwa wewe umeokoka ndio utakutana na Yesu msalabani, lakini wale ambao hawajaokoka watabaki kwa kaburi, watabaki kwa kaburi. Hawa nao watanyakuliwa, tutaenda na Bwana Yesu na tutakaa na yeye huko. Biblia inasema milele na milele. Sisi stress na shida za hii dunia tumetoka. Akorwo nĩ mũthuri atige mũtumia, akorwo nĩ mũtumia atige mũthuri wake, akorwo ndarĩ mũhonoku. Gũtirĩ hĩndĩ ũhonokio ũkuanagĩrwo nĩ wa mũndũ wake kĩo. Ikiwa wewe unaenda kwa kanisa unasema Bwana asifiwe na hujaiokoka, uko kwa shida bado utabaki. Masikio yako bado haijafunguliwa. Ikiwa wewe ni dance na kwaya zote no tuliwani ana ngoro ya ngoro Mwathani, uko kwa shida bado. Kwa hivyo wokovu si kitu cha kubebwa na yule mwingine. Wokovu ni wewe ubebe peke yako. Mwathani agocwo. Tutakaa na Bwana miaka 7. Naweza rudisha hiyo vitu sasa. Huko miaka 7 tutaendelea siku nyingine wakati tutapata nafasi.
Haleluya. Na sasa Biblia inasema hivi, umanagĩrĩria ciugo icio na mũndũ ũrĩa o ithuĩ tũtihana ta andũ arĩa materigĩtwo. Kwa hivyo wokovu kuna pahali inatuelekeza, tusikae kama watu. Wacheni niombe. Bwana yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante. Tunatumaini hivi karibuni utakuja. Na wewe Bwana umesema endeleeni kunitafuta na niko nanyi kupitia Roho Mtakatifu mpaka mwisho wa dahari. Tunaamini vile wewe huwezi danganya. Tunaamini hivyo Bwana. Tuomba neema yako itujaze na itusaidie katika kila hali. Bwana, tujaze Roho Mtakatifu uliyetuachia atuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karibu kiongozi wa ibada. Amen. Yeye makofi.